Mwaka hadi mwaka Dena Moli Jibrili, kuleni chakula walemavu wangu na mimi mwenyewe. Ya Rabi tu bwana ina. Leo tutaenda wapi? Kaburini kwako tukae chakula chako baba. Mungu iweke mahali pema hiyo roho ya John. Jenerali Mengi wewe.
Kwa kweli tumebaki na pengo kubwa sana, yani tuna msiba kwetu watu sisi wenye ulemavu usioisha, yani ni donda liko rohoni. Kwa kweli alitujali sana, alitusaidia sana, yani mimi naona sina la ziada ya kuweza kuongea.
Labda kwa upande wako, taarifa za msiba ulipata katika maeneo gani? Ulikuwa katika hali gani?
Be?
Taarifa za msiba za Dr. Mengi ulipata ukiwa katika eneo gani?
Wakati nimepata taarifa za msiba nilipata mshtuko mpaka pressure ikanipanda mpaka ikafikia sikuwahi kutoka, maana pressure ilinipanda, yani sikuamini.
Nimeona mmekuja kwa wingi hapa kwa umoja mkubwa sana. Ni kitu gani ambacho aliwahi kuwafanyia nyie kama umoja wa watu ambao walemavu?
Yani kishatufanyia mengi sana, mengi mengi sana kishatufanyia, katufadhili, katusaidia pesa ya biashara, katupatia yani asiokuwa na hasa. Kama mimi nikiongea, nyumba yangu nilikuwa nimekwama, kanipa milioni 4, nimeenda kumaliza nyumba yangu. Kwa kweli naomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu.
Mbona mmetoka huko mkiwa mpo katika hali si nzuri? Kitu gani ambacho kimepata kutokea huko ambako mmetoka sasa hivi na kuweza kufika katika eneo hili hapa? Huko ambako mmetoka mpaka kufika hapa, ni kitu gani ambacho kimepata kuwatokea mwe mpaka katika hali si nzuri na kuweza katika sintofahamu?
Shida ya usafiri, kwa mfano kama mimi nakaa Kivule, usafiri shida, imebidi nimechukua bodaboda mpaka Banana. Banana nimefika, nimepata msaada wa gari, nikamwambia mimi nimefiwa na baba yangu naenda msibani, akanambia mama njoo nikupe lift. Ndio tumefika Karume, tumechukua usafiri wetu, tumekuja hapa msibani.
Mlengo mwenyewe alikuwa anatupenda, hayupo. Kwa hiyo tunamuombea kwa kila la heri, Mwenyezi Mungu ampokee, sisi tutamfuata.
Kwa pengo lake ambalo unahisi nani ataweza kuliziba hapo? Pengo la mzee Mengi, unahisi nani ataweza kuziba?
Hamna wa kuziba, hamna wa kuziba ambao utaweza na kama hakuna, hata atoke wapi, hakuna. Huyu kapita kapita, tumuombee Mungu tu. Adhabu za hera zote Mwenyezi Mungu amtolee, lakini hamna wa kuweza kuziba pengo la mzee Mengi.
Unalipi labda sasa kuambia serikali ambao wao ndio wamesimama juu yetu kwa Tanzania wote?
Na nitatoa rai kwa makamu wa rais kwamba